Wagogo ni moja ya makabila yanayopatikana kanda ya kati nchini Tanzania, hususan mkoani Dodoma. Ni miongoni mwa makabila ambayo yanaendeleza utaratibu wa jando kwa watoto wa kiume, ambapo huwapeleka kufanyiwa tohara na kupewa mafunzo kwenye makambi. Ni majira ya saa 5 usiku, watoto hao ambao baada ya kufanyiwa tohara wanapita nyumba kwa nyumba kusalimia, ambapo hutembea kwa kucheza ngoma. Tukio hili huitwa lilamuuso kwa Kigogo. Wanapopita katika nyumba hapa kijijini hupewa zawadi mbalimbali kama vile karanga, kuku, mbuzi na kadhalika. Baada ya hapo hurudi maskani kwao, sehemu ambayo wanahifadhiwa kwa takribani wiki 3 mpaka watakapopona. Sehemu hiyo huzungushiwa uzio wa nyasi na huwa ni mbali kidogo na makazi ya watu.
Watoto wanapofanyiwa jando tunawapeleka porini kwa ajili ya kutafuta maadili. Kule kuna mafunzo kwamba muwe na heshima kwa wakubwa na wadogo. Cha pili, ikifikia kipindi mtoto anapokuwa amepona, huwa wanapakaliwa matope, yani kwa ishara kwamba baadaye mtu akishatoka kwenye uchafu unakuwa msafi.
Mzee huyu mwenye umri wa miaka 60 anasema ana uwezo wa kutahiri watoto 70 kwa siku. Ameanza kufanya shughuli hii tangu mwaka 1991 akiwa na umri wa miaka 28. Ni kazi ambayo alirithi kutoka kwa baba yake na yeye anatarajia kumrithisha mtu mwingine ambaye ni mdogo wake. Hutoza kiasi cha shilingi 20,000 kwa wazazi wanaopeleka watoto kutahiri. Kiasi hiki hutoza wazazi wa vijijini pekee. Kwa mijini hutoza kiasi cha shilingi 40,000.
Kuwapeleka porini ni kupata nafasi, kwa sababu wanapokuwa majumbani hawezi kupata mafunzo kamili. Ndio maana unaona ukienda porini wao wanawinda, wanajifundisha kuwinda panya, na wengine kabisa paka wanawinda panya, wanachoma, wanakula.
Wawapo kwenye maskani yao hupata fursa ya kujifunza shughuli mbalimbali kama vile uwindaji, ushonaji, mfano wa kushona mabua, mabeleji kwa ajili ya kuyavaa mgongoni na kichwani na kuwa anacheza nao, yaani kugongola.
Yale wanakuwa wanapaka kwa muda mfupi. Kwa mfano leo wamepona na leo wanaogeshwa, yani wanatolewa, siku hiyo ndo wanapaka matope. Tumeona tumeiga mila za mababu zetu. Wao kabila la Wagogo walisema kutahiriwa ni lazima. Mtoto wa Kigogo asipotahiriwa ina maana haowi, huwezi kupata mwanamke.
Mtoto ambaye hajatahiriwa kwa Kigogo huitwa mloyani, akishatahiriwa huitwa mnyamluzi, na siku anapoogeshwa huitwa munzalu.
Kipindi hicho wakati hazijaja dawa za kisasa, mwezi wa sita walikuwa wanaona kipindi ni kizuri cha kutahiri kwa sababu baridi. Changamoto ya hii kazi inatakiwa uwe makini, kwa sababu unapomtahiri mtoto inabidi umfuatilie. Usipomfuatilia mtoto anaweza kupata tatizo.
Unachukua tahadhari zozote za kiafya kwa watoto unaowatahiri?
Kwanza kabisa lazima uvae gloves, lazima, kabla hujagusa kitu chochote. Ukivaa gloves lazima uchemshe kwanza vifaa. Nikushauri wenzangu wote wajaribu kuzingatia sasa hivi kulingana na magonjwa yaliyopo, kuzingatia usafi wa vyombo. Sasa usipozingatia usafi wa vyombo, ina maana tayari unaweza kuta ukafanyia chombo kimoja mtoto nani, watoto wawili. Kwa hiyo unachukua magonjwa ya mtoto mwingine unahamishia kwa mtoto mwingine.